Mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi, hususan kutoka sehemu za mashinani. Watu watatu wamefariki baada ya kuteketea hadi kufa, huku mmoja ambaye alinusurika akiendelea kupata matibabu. Nyumba ya waathiriwa ilishika moto katika kijiji cha Kanganginga, eneo la Mwingi ya Kati, kaunti ya Kitui. Inadaiwa mzozo kati ya familia hiyo huenda ulichangia kuzuka kwa moto huo, baadhi wakidhania kuwa kulikuwa na mpango wa mauaji.
Ikiwa mwendo wa saa 8 usiku nilikuwa Mbondoni, nikapigiwa simu. Tulikuwa tunafuata mbuzi ambayo ilikuwa imeibiwa kwa gari. Nikapigiwa simu, nikarudi Ngethinondo. Pale ndipo nilikuta ule kijana tulikuwa naye, akaniambia kuna nduru inapigwa pande hii, tukuje tujue ni nini. Tulipofika tulikuta nyumba ikiwa inawaka. Tukachukua maji, tukazima maji, tukazima moto, tukavunja milango, tukaingia ndani, tukakuta watu watatu wamekufa.
Mimi kwa hii familia ndo nimebaki peke yangu. Mamangu, bradhangu na dadangu wote wamechomekea kwa nyumba. Kulikuwa na mzozo wa kifamilia. Walikuwa wanashinda kukosana, wanapatana. Mimi nilikuwa naishi mbali na nyumbani, nilikuwa naishi town. Mpaka ikafikia mahali babangu akaita wazee waongee na mamangu, akakataa mpaka akaamua hiyo kitu.
So wamekuja tu akajaribu ku separate kwa sababu jamaa mwenyewe haikuwa haki akae hapa. Ilikuwa kama ni kuoa, unaoa bibi unaenda naye kwenyu, lakini si jamaa anakuja kwa msichana. Tulikuwa tunajaribu kufuata sheria yenye inafaa kama Wakamba, lakini bado hatukufua ndafu. Tuling'ang'ana, tukang'ang'ana mpaka dakika ya mwisho, kila wakati wanazozana, siku mbili tatu wanazozana tena, wanazozana kila wakati. Sasa hii mambo ikatokea.
Viongozi wa kanisa la Kimethodist wamepuuzilia mbali ripoti kuwa kuna nyufa katika kanisa hilo. Wakizungumza mapema hii leo mjini Meru, viongozi hao wamesisitiza udhabiti wa kanisa hilo na kulitaja kundi lililodaiwa kuwa ufujaji wa pesa kama wasio wanachama halali wa kanisa hilo.
That the individuals purporting to speak for the Methodist Church in Kenya and who are doing so frequently through the media are propagating misleading information. And this is basically for their own personal interest. They are either retired ministers whom we call supernumeraries, who failed, and mark my words, who failed to prepare for their retirement. Hence, they are frustrated.
The presiding bishop of the Methodist Church in Kenya is the chancellor and thus the titular head of the institution as per the KEMU Charter, but is not involved in management or running of the university. Actually, his main role is to confer degrees and diplomas on graduates.
Wakati mmoja walisikia kanisa la Methodist likizungumza ya kwamba siku zijazo tunaweza kufanya tukawa na regions, na ikawa hivi hivi, tukasema tunaendelea kutengeza mambo kama hayo. Hawa sasa wanaruka kwa sababu walisikia, wanafikiria tumefikia kiwango hicho, lakini bado.
Kwingineko, Wizara ya Ardhi imezindua mpango wa kuweka rekodi za ardhi kidijitali ili kupunguza mzozo wa ardhi na visa vya hati miliki gushi, miongoni mwa changamoto zingine zinazokabili wizara hiyo. Akizindua mwongozo huo ama mfumo wa mwongozo huo, waziri katika wizara hiyo Farida Karoney alielezea imani yake kuhusu mfumo huo, akisema utapunguza uozo katika sekta ya ardhi na kuimarisha imani ya wawekezaji nchini.
Yes, so please sit seated, you will be sending your
But one of the things we should actually see very close, what about the joint
Hapo awali kulikuwa na shida nyingi za double allocation. Kisa ni nini?
Manual records. Unajua map lazima uende uchukue physical map. Lakini hiyo system umesikia nikisema ya dijitali, map zetu zote tumeweka kwa mtandao. Afisa wa serikali akitaka kuallocate shamba, itambidi aangalie kadasta, aangalie map kama hii shamba imekuwa allocated before ama hapana. Na kama imekuwa allocated, system yenyewe itakuruhusu kuallocate tena. So hiyo ni njia moja ya kupunguza double allocation. Njia nyingine ya kupunguza double allocation ni kucollaborate na all the players. Sisi wenyewe National Land Commission, unajua manager wa public lands Kenya sasa ni National Land Commission. So lazima tushirikiane na wao ili kusudi register yao ya public lands iambatane na yetu ya public lands. Ndio ikiwa shamba kama imeallocatiwa huwezi kuallocate tena. But the ultimate solution to all the problems in the sector is to digitalize, which is why we have put all our efforts in digitalizing the sector.
Gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya amepinga madai ya mbunge wa Malava kuwa alimhadaa kugura mrengo wa Tangatanga na kujiunga na ule wa Raila Odinga. Oparanya amesema Malulu ndiye ambaye alisisitiza kutaka kukutana na Raila. Oparanya ametishia kusambaratisha mapendekezo ya kugawanya eneo bunge la Malava mara mbili kama ilivyo kwenye BBI.
Peter Walucheverere na khwitsa khwikhusyakho esye alala nende MCA okhwitsa khulola.
Gavana wetu Ambetsa Oparanya, tuko hapa tumesoma, hatuna kazi.
Gavana.
Wote ambao wako hapa siku ya leo.
Alinipigia simu akasema ako tayari kwenda kuona baba. Nikasema wewe unajua ofisi yake, wewe si mgeni hapa Nairobi, wewe enda tu uone baba, nimwambie nilikuwa na yeye. Akasema hapana, mimi nataka uwe hapa. Nikasema mimi niko kwa mkutano bwana. Lakini akasema haya, wacha niende. Akaenda huko mwenyewe. Baada ya siku mbili alinipigia simu anasema anaenda kuona naibu wa rais kule kwake, hata amenimuita. Nikasema sawa sawa, ni deputy president, kama amekuita wewe enda umuone, lakini yale mtaongea unipigie uniambie mmeongea nini. Kufika saa hii hajanipigia. Ndio nilimuona kwa runinga anasema ati mimi nilimtanganya, sijui madawa, sijui nini. Jameni, mmesikia story? Nataka awe hapa alafu niseme hiyo story. Na mimi sikuwa na haja na yeye.
Wakulima wa miwa kutoka kaunti ya Busia wametoa wito kwa wabunge kuupitisha ule mswada wa miwa uliowasilishwa bungeni na mbunge wa Kanduyi Wafula Munyinyi ili kuifufua sekta ya sukari. Mswada huo unalenga kuwapa wakulima sauti zaidi kwa kuwapa 51% ya hisa iwapo viwanda vitabinafsishwa. Mwenyekiti wao Stephen Ole Narupa aliwaongoza kupaaza sauti hizo kwenye makao ama kwenye kikao maalum hapo jana.
Bill yetu iko wapi wakulima wa miwa? Juzi ilipelekwa parliament, waziri aligazette regulation, wengine cartels walipeleka kotini kuweza kusimamisha ili wakulima wasiweze kunufaika. Sasa hivi ningependa kuambia challenge ama ile tunawa challenge wa nini viongozi wa Western Kenya wapeleke bill parliament waipitishe. Kulikuwa na bill ya Wamunyinyi alipeleka juzi, sijui ilikuwa wapi, ilikuwa hapo katikati. Nataka kuwauliza ama bahasha ziliweza kuletwa alafu wameweza kusimamisha. So tunaambia hiyo bahasha muache kuchukua, bill sipite, wakulima wa miwa waweze kufaidika. Sisi kama wakulima tumeumia kwa muda mrefu. Kuna cartels hapa katikati, watu wako na pesa wananunua wakulima wetu. Tunataka kuona wakulima wakifaidika.
Wanasiasa wetu wamekuwa kimya, especially wakati maneno ya miwa inakuwa proposed. Wakati hii federation ambayo ilienda kotini kupinga gazettement ya Peter Munya ambayo wakulima wote walipigia makofi na wakakubali, hiyo ndio siku tungeliona Senate ikiweka special sitting, tungeona bill motion ikienda kwa parliament na MP yeyote yule kusema ya kwamba this is wrong.
Kama mkulima wamegazeti kitu inasema alipwe na siku 7 na mtu anaenda kupinga, na hii ni kitu ambayo inataka legislation. Wanasiasa wetu wamelala wapi? Tujaridhishwe na tunawaomba waamke na watusaidie, na wao ndio wako hapo na sisi tunawasupport.
Kwingineko, kampuni ya Standard Group ni mojawapo ya mashirika yaliyojiunga na mwakilishi wa kike katika kaunti ya Nairobi Bi Esther Passaris ili kutoa msaada wa vyakula na vifaa vingine vya matumizi kwa watu kutoka familia zisizojiweza katika mitaa mbalimbali hapa jijini Nairobi. Akizungumza wakati wa zoezi hilo, Passaris ametoa wito kwa Wakenya kujitokeza na kuwasaidia watu maskini hususan katika kipindi hiki cha sherehe za Krismasi.
Golden Gate of Destiny Rescue Center, ready to present.
I flagged off this morning 4 trucks of food that are going across Nairobi. Every constituency, 2 orphanages are going to get food. This is the first orphanage that we're stopping here, and we brought them food, which we hope will last them for a month or two. But we're so grateful that in spite of the fact that we're not having a roadshow, normally the roadshow truck is donated to us by the Standard Group. But even if we're not having the roadshow, the Standard Group are with us. All right, they've given us a bit of publicity to try and see if we can get more food, because the need is a lot more than our 3 million shilling can cater for.
It has been a tough year for us. There was also a time we were lacking rent. We only managed to talk to the landlord to help us stay because we've been here since the year 2016. Currently, we are taking care of 25 children, orphans here at Voice of Hope. Voice of Hope has no sponsorship nor donor from anybody. We just depend on God to send well-wishers, like you guys who have come to bring us food today. We are so much happy.
Na hatimaye chama cha maendeleo Chapchap kimemteua mbunge wa zamani wa Mwala Mutua Katuku kuwa mgombea wake wa useneta katika uchaguzi mdogo wa eneo hilo baada ya kifo cha aliyekuwa seneta Boniface Kabaka. Hafla hiyo iliongozwa na mkuu wa chama hicho Daktari Alfred Mutua ambaye ni gavana wa kaunti ya Machakos. Mutua pia aliwahi kuwa waziri katika utawala wa kwanza wa serikali ya rais wa tatu wa Kenya Mwai Kibaki. Mtazamaji, kufikia hapo basi tunatamatisha taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Taarifa zaidi ni mwendo wa saa 1 kwenye KTN leo jioni hii. Endelea kuwa nasi. Asante.
This is KTN News.
Panadol Extra, now with new Optizorb technology to fight multiple tough pains with 3 times more pain-relieving medicine in the first 30 minutes when you need it most. Seeing them support themselves makes any pain worth it. If symptoms persist, seek medical advice.
Habari za mbingu. Muujiza mkubwa umeshuhudiwa leo katika eneo la Kapernaum, ufuoni pa ziwa Galilaya, baada ya Yesu Kristo.